Si ndio? Si mulitupea kazi kama wabunge? Kila mtu afanye kazi ya niguo kana tiguo andũ aitũ? Sababu kazi ile rahisi kabisa kama mbunge, si mimi ni mbunge wa Kikuyu, ile kazi rahisi kabisa kwangu ni kazi ya kupiganisha watu, ni kazi ya kuchochea watu, ni kazi ya kuuza chuki, ni kazi ya kusahau. Nikija hapa Naivasha, sio jamii moja wa Kikuyu inaishi hapa Naivasha, iko wa Maasai. Nimeona mama Maasai akiongea hapa, nimeona kijana Brian Mujaluo ameongea hapa. Naivasha ndiyo Kenya. Siasa ya Naivasha haiwezi kufanywa ati ni siasa ile watu wanasema ati ya mlima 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 kila siku. Tukae Naivasha kama jamii ya Wakenya, tuunganishe watu wa Naivasha, tuwafuatilie maendeleo yao kwa serikali. Kweli si kweli? Sasa unajua, imesemekana mtu akiongea anatoa pesa, hivyo ndio kunaendanga. Sasa mimi sitaki kuongea sana, nisiitishwe pesa mingi, sababu nilikuwa nimekuja na 50,000. Haitoshi, haitoshi, niongeze. Haya, naibu wa rais, sababu rais ametumana na wewe umetoa, mimi na mimi wacha niwasindikishe na milioni 1. Si hapo tuko sawa? Sasa niseme kitu, njuge kaundu nigetha tucoke tuinuke. Naibu Rais, unajua tumekuja sababu ya hii mambo yetu ya bottom up, si ndio? Na mnakumbuka tuliambiana na nyinyi tukifanya campaign, agenda yetu itakuwa ni bottom, na hiyo bottom up ilikuwa ni mpango ama plan ya kazi. Mnakumbuka tuliita agenda ama manifesto yetu the plan, the bottom up economic transformation agenda. Kwa huo mpango kulikuwa na hiyo masoko, Mheshimiwa Naibu wa Rais ameongea na gavana, si ndio? Hapa Kihoto tunajenga soko, Oserian tutajenga soko, Kinungi soko, Mai Mahiu soko, Naivasha si already iko eh? Na kwanyu eh? Yes, tujenge masoko hayo. Masoko tukijenga hayo masoko, hatutaki tujenge soko watu watoke Nairobi ama Nakuru town ama wapi wakuje kuweka maduka kwa hiyo masoko. Yule mama mboga wa hapa Naivasha, yule kijana wa bodaboda hapa Naivasha apate stall ili yeye awe na stock ya kutosha, na ndio tumekuja tuwawekee stock, si ndio? La mwisho, naibu wa rais, najua umeongea mambo ya barabara. Hii barabara ya Kongoni kwenda Ndavivi, mnajua imekuwa advertised iwekwe rami. Barabara ya Rironi kwenda Mau Summit sitapita hapa Naivasha. Ile kazi tunauliza ni kazi hiyo, barabara ya Rironi Mau Summit ikijengwa, kokoto, mchanga, watu wa kazi watoke hapa Naivasha. Kweli si kweli? Hiyo ndio kazi mliambia rais afanye na naibu wake wa rais. So hata stima, naibu wa rais, umetangaza hapa uko na 1.8 billion ya kuunganisha watu na stima. Kwa bunge la kitaifa, Your Excellency, every constituency inawekewa about 58 million shillings ya street lighting, ile ya kuwasha mataa kwa matown, ile tumesikia MCA akiuliza hapa, na nitaenda niongee na mbunge wenyu, mbunge hapa Naivasha, hata yeye afuatilie pesa ya Naivasha, au sio? Si ndio? Si mulitupea kazi kama wabunge, kila mtu afanye kazi ya niguo kana tiguo andũ aitũ? Sababu kazi ile rahisi kabisa kama mbunge, si mimi ni mbunge wa Kikuyu, ile kazi rahisi kabisa kwangu ni kazi ya kupiganisha watu, ni kazi ya kuchochea watu, ni kazi ya kuuza chuki, ni kazi ya kusahau. Nikija hapa Naivasha, sio jamii moja wa Kikuyu inaishi hapa Naivasha, iko wa Maasai. Nimeona mama Maasai akiongea hapa, nimeona kijana Brian Mujaluo ameongea hapa. Naivasha ndiyo Kenya. Siasa ya Naivasha haiwezi kufanywa ati ni siasa ile watu wanasema ati ya mlima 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 kila siku. Tukae Naivasha kama jamii ya Wakenya.
Tuunganishe watu wa Naivasha, tuwafuatilie maendeleo yao kwa serikali. Kweli si kweli? Nĩguo andũ aitũ tufanye, tuendelee namna hiyo. Nĩmauga tuikare na Kithure Kindiki na William Ruto. Mwathani amũrathime.
Byron, Helen, Luka, asanteni sana kwa sababu hayo yote wenye wameongea, si tumesikiza? Na pale mumesema tujaribu kutengeneza, tutajaribu. Na kwa sababu leo niko hapa na serikali yote, niko na Deputy President, leader of huko bunge, Mheshimiwa Ichung'wah, kama hii maneno ya kazi katika huko KenGen, huko Geothermal, wakati wa Safari Rally, huko Hell's Gate, nimeisikia sana miaka miaka miaka, si ndio? Sasa tukiwa pamoja na hawa, si ni mtushikilie tuweze ku make sure it happens, ama ni aje? Uguo ni tugucoka thutha wa hema so that tuongee pamoja, tujue watu wetu wa Naivasha watapata hizi kazi aje. Timweroragire tu kana atia? But I know tukiwa na our deputy president na leader of majority na waheshimiwa wenzetu wote hapa, tutaweza ku make sure we have worked on that. Pia as I call the MCAs wakaribie, nataka pia niwaambie ile kazi inafanyika katika kaunti ya Nakuru haifanyiki tu kwa nguvu za kaunti ya Nakuru pekee. Tunafanya kazi tukisaidiwa na national government. Nataka kuambia leo tukiwa hapa Naivasha, leo katika gazeti mtaona tumeadvertisiwa au imewekewa ile tendering process imeanza leo ya soko ESP market huko Oserian. Watu wa Oserian, watu wa Olkarias mko hapa? Si mtafurahia soko? Si tulisema tulipoingia hatutaki wamama wetu wawe na kazi yenye haina dignity. Si ndio hiyo? Tutirenda mwendagirie rami igũrũ. Tunataka mnauza kwa stalls, kukiwa na stima, kukiwa na maji, kukiwa na social hall, kukiwa na ICT places. Na nyinyi wamama wenye mnanyonyesha kama mimi, arĩa marongithia taniĩ, huko kwa soko kuna mahali pa kunyonyesha pia. So tunajaribu ama hatujaribu? Kwa hivyo leo tumeadvertisiwa Oserian na soko ya Kinungi. Watu wa Naivasha East wako wapi? Si mumeishi kuniambia tunataka soko huko? Sasa Mheshimiwa William Ruto kupitia viongozi hawa na through the county, hiyo soko imeadvertisiwa leo. Kana mutikwenda tugie na indo njega. Na githĩ tiguo? Nigetha mnauza penye pako sawa, kazi ikiwa na dignity. On top of that, pia Mai Mahiu, watu wa Mai Mahiu si mko hapa? Pia nyinyi mko na soko kubwa, mko pale? Very good. Kuna soko kubwa sana yenyu is a regional market kwa sababu ya pale muko location wise. Hiyo ilisha advertisiwa, sasa iko katika evaluation. Soko ya milioni 200, milioni 200. Hospitali pia tunaendelea kumalizia, na huko Longonot katika Mai Mahiu, national government pia imetuadvertisia 400 bed capacity. Zile dom za watoto wetu za vitanda 400 huko Naivasha TTI in Longonot. Hiyo sio kazi. Na githĩ ũcio ti wĩra? Na githĩ mũtigũkenera? Ama iko aje? Si ndio iko sawa? Kwa hivyo tushikilie ili tuweze kupata maendeleo na matunda ya hii serikali. Nĩguo? Affordable housing. Mnajua hii maneno ya affordable housing ama mnafikiria ni story tu? Huko Karagita, wako wapi watu wa Karagita? Si mko hapa? Sasa nyinyi mnajua huko kunafanyiwa affordable housing ya units 1,200 ya bilioni 1, ya bilioni 4, bilioni 4, ni mwe bilioni 4 niki 4 billion. Kwa hivyo watoto wetu hapo si wataweza kupata kazi? Na after nyumba zimemalizika si watu wataweza kuishi vizuri? Na sio Karagita pekee, hapa hapa Buffalo Mall. Buffalo Mall pia tume affordable housing ya 1200 units ya 4 billion. Kweli mnaweza taka kuchezea hii serikali kiama? Magĩtũrutagĩra wĩra ũguo. Na githĩ tũnyitirĩre? Kana mũrenda atĩa? Kana andũ mendaga atĩa? Si ndio hiyo? Tushikilie serikali. And as we go along, kuna ile settlement ya wale watu wenye walibebwa na maji unfortunately huko Mai Mahiu.
His Excellency Deputy President akikuja kuongea atawaambia penye tumefikisha, kwa sababu tulisema ni kusema na kutenda. Tokwaria tu ni actions zinafuata hizo words. Neguo. Haya, sawa. Sasa wacha ni introduce my MCAs wangu wenye wamenishikilia sana. Ona hata nilipotoka miezi kadhaa Nakuru hakukuwa na shida, waliendelea na kazi, hakukuwa na uchochezi, wamesimama kidete na kazi wanafanya. Si tunawapenda?
Nichukue nafasi hii kwanza nimshukuru gavana wetu Mheshimiwa Susan Kihika, na ndipo maana nimevaa kofia imeandikwa KBB 032T 10 bila break 032 Susan Kihika tena. Naivasha oye! Niseme ya kwamba bwana Madam Governor, tuko na mambo mengi ambayo tutakushukuru ndani yake. Mimi kama MCA wa Lakeview Ward, ulipowasili nchini nilikuja ofisini nikakuomba cabros within town, na mnapoelekea nyumbani pale Mugwan pote kuna cabros ambazo tumeweza kutandaza pale hivyo. Niseme ya kwamba Mheshimiwa Governor ametushikilia sana on the side of our bursaries ambazo tuko nazo katika county government, na hii niombe ya kwamba even with the deputy president akiwa hapa present, ya kwamba tunaomba ya kwamba bursaries zitolewe katika county governments, maanake hakuna mtoto wa county na mtoto wa national government. Kule ilikuwa moja. Naivasha oye! Niseme ya kwamba tuko na shida ya maji katika mji wetu wa Naivasha. Maji yetu yanaharibu mifupa yetu. Unapoangalia katika jeshi hatuna mtu yote ambaye anachukuliwa from Naivasha. Niseme ya kwamba tunaomba mtukumbuke katika nafasi hii. Vijana wetu hawana kazi. Mimi naomba turudishiwe kazi kwa vijana. Turudishiwe kazi kwa vijana na serikali yetu, maanake this government we voted for it, na tunaomba ya kwamba turudishiwe kazi kwa vijana. Madam Governor, if you remember very well, ulikuwa umetuombea stadium from His Excellency na tukapatiwa stadium hapa Kihoto. Tunasema kwamba muda ni huu na wakati ni huu sasa. Niombe ya kwamba tutengenezewe a mega stadium within Naivasha, a stadium that will serve the people, because this government was voted by the people, for the people, by the people. Naivasha oye! Tunaomba markets within Naivasha. Madam Governor, kule Kayole hatuna even a single market. Na mimi kama area MCA naomba ya kwamba we bring even a market for the people. Madam Governor, kuna uwanja ambao uko kule Karakta unaitwa uwanja ndege. Hakuna ndege ambayo inaweza land kule hivyo. Ule uwanja utengenezwe na upatiwe vijana ili watu wajitegemee kule Karakta. Tuseme ya kwamba tuko hapa na tunasema ya kwamba huu uwanja iwapo tutapatiwa, area MCA wa Karakta atatengeneza a mega stadium also for the people there, kwa sababu hatuna kitu kingine tutafanya hapa Naivasha. Kuna high mast ambazo tunaona zinawekwa within the country, all across the country. Naivasha hatuoni high mast. Tunaomba ya kwamba ninapoelekea Thika naona kuna high mast zinawekwa, ninapoelekea Bahati naona kuna high mast. Naomba ya kwamba hizo high mast ziletwe pia hapa Naivasha. Asanteni sana. Na pia MCA wa Marua West anaomba in a special way afunguliwe barabara ambayo itakuwa inapitisha wananchi wake hapa hivi katika magereza, manake wananchi wake wanazunguka muda mrefu sana kuzunguka katika kufika manyumbani kwao. Otherwise niseme ya kwamba Susan Kihika 10. Asante. Naivasha oye! Thank you.
Haya, haya, haya. Ni sawa. Na pia tunamtetea hata mwenye haku make, si ndio? Brian, hiyo Byron, sorry, Byron. Na hiyo sheng yako kuna mahali sikuwa nashikanisha kidogo, lakini hiyo ya mwisho ya fertile nime understand. Asante sana. Sasa nataka Helen Saraja wakuje pamoja, that is on behalf of the women, na Luka Maina aka Kiamwai on behalf of the men. Karibuni pamoja, tufanye haraka haraka tuende tukimaliza. Oh, karibu mama.
Ombea adui yako aishi siku nyingi, ili unapobarikiwa ajionee kwa macho. Hana haja kabisa afe kabla hajaona.
Asanteni sana. Siku ya leo niko na heshima kuu kwa sababu ya Deputy President wetu ametutembelea siku ya leo, na ninashukuru mama kutufanyia surprise kwa sababu tulikuwa tunamtarajia mama peke yake na akakuja na baba. Kwa hivyo huyu ni kiongozi kamili. Hajatembea peke yake, amekuja na baba. Wakati anaingia kwa store kutoa vitu, kwanza ana consult baba alafu anatupatia.
Thank you ma'am. Niko na heshima pia ya mama wetu Mama Susan Kihika, na niko na shukrani kwanza ya kumshukuru kwa sababu najua ile kitu yenye amefanya watu wengi siku hizi hawafanyi, na amefanya. Na mama, asante kwa sababu ya kutuongezea taifa. Tunashukuru. Tungependa uendelee sana, lakini kwa sababu ya uongozi, lakini hiyo ikiisha, hiyo yenye umefanya sasa, utuongezee ingine ili taifa iweze kuendelea. Na mama, ningependa kukuambia while you are away, you left us with a very able, competent committee or team ambayo ilikuwa inafanya kazi ikiongozwa na secretary na county secretary wetu. Kazi ilichapwa hata kama mama hayuko. Wamama, mnajua mama huwa anafanya kazi mingi safari moja. Wakati mtoto ananyonya anapika. Wakati anapanga kazi ya boma, mambo ingine inaendelea. Kwa hivyo we have got a very able mother. Mama, tuko hapa kama wamama. Na sisi ndio kingpin ya maboma. Na tunafanya mambo mengi. Ile kikapu yenye kuja nayo, kumbuka hao wamama. Ikiwa kidogo, kumbuka wamama. Ili pia waweze kuinuka na biashara iendelee mbele na kazi iendelee, na wakati utakapokuwa unaendelea na kazi yako, unajua kuna kazi nzuri inaendelea. Mimi ninatoka Olkaria Ward chini ya kiongozi anaitwa Mr. Palanga. Hiyo ni chakula tayari. Huyo mtu anachapa kazi, ukimuona umeona chakula. Maendeleo amesimamia. Olkaria Ward tumefeel. Mama, sisi tumetoka huko na Rasha, Olkaria Ward pale chini mwisho kabisa. Sisi tuko kwa boundary ya Nakuru Narok. Sisi ndio goalkeepers ya kuzuia ile chakula yenye iko KenGen. Ile kitu ninakuomba. Sisi tunaishi eneo ambayo kuna rasilimali nyingi. Naivasha, sub county ya Naivasha tumebarikiwa. Tuko na very big national park ambayo ni Hell's Gate. Tuko na geothermal. Tuko na tourism. Ma'am, I'm very, very sad to tell you this. Watoto wetu wako hapa. Hiyo kazi yote wanaona kwa macho. Tunaomba siku ya leo ukiwa na mheshimiwa Deputy President ukumbuke hao watoto wetu hapa, kwa sababu ukiona watoto wanaandamana kwa barabara ni kazi wamekosa. Na kila wakati unajua, wakati utapokuwa na idle minds, always it is the devil's workshop. Kwa hivyo tumezaa na tusione watoto wetu. Ile kazi ya muhimu tumefanya ambayo tumeambiwa na Mungu isiende bure. Hao watoto wakuwe considered. Tunajua KenGen ni mkate ya taifa. Hata kama ni mkate ya taifa, mwenye ako jikoni si atakula at least kidogo. Utukumbukie hawa watoto. Juzi Mungu ametubariki tukapata hii national park ya Hell's Gate. Tunaona hii mambo ya Safari Rally. Sisi tunakulanga tu vumbi. Na ninajua this time tumekula vumbi kwa sababu haukukua. Ulikuwa unafanya kazi special. Next time tusikule vumbi. Kama ni biashara, consider wa mama wakuja wauze maji, wafanye kazi kidogo kidogo pale, vijana wafanye kazi. Hata hapa ndani tutapata Safari Rally drivers. Mama, tunajua kuna hiyo ingine tano yenye tuongelei, sababu kazi yako imeongea. Wamama oye! Wamama oye! Na wasee, vijana, tukumbuke huyu mama amefanya kuliko hata wanaume wenye walitangulia. Mama, hatutalala si kazi tunakupatia, utuhudumie pia wa servant, sababu tunajua umeanza penye umeanza mbali, ulianzia ukiwa speaker ukakuja ukawa senator, na kazi tumeona ukifanya. Kama unaweza fanya ya nyumbani vizuri na ukiwa ng'ambo unafanya mpaka ya nyumbani ukiwa ng'ambo, si utafanya pia. Niko muda ni muda, wacha hii kupata nafasi kama hii sio rahisi, sio rahisi. Na mama utupatie nafasi hii tu, at least tukwambie.
Karibu. Mimi kwa niaba yangu na ya wamama, kwa sababu ya kazi mzuri yenye umefanya, mimi kwangu ninatoa senge yenye utakula supu. Na ukikula senge, nataka ufanye kama mimi. Na ukifaa kama mimi, ufike mashinani huko chini penye mama mboga yuko. At least tuwajue, alafu tukikuja pande hii tutakuwa tunaendelea. Mama, tunashukuru na Mungu akubariki, utukumbuke kila wakati, na uko na ofisi nzuri kabisa yenye inafanya kazi. Angalia hawa watu ni watu wa maana, na Mungu akubariki.
Mama unaweza kazi, unaweza. Mama unaweza kazi, unaweza. Wamama wanaweza kazi, wanaweza kazi, wanaweza. Maendeleo huletwa na kina mama.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, wageni wote ambao tuko na wao siku ya leo, gavana wetu, leo ni siku ya furaha kwa kuwa na nyinyi hapa. Tumefurahia kwa vile mmetuita na tumekuwa hapa. Siku ya leo tunajua umetupangia mambo mazuri, lakini nikirudi tu kwa ukulima kidogo, kama kuna gavana ambaye anajua bottom up ni huyu gavana wetu. Kusema ukweli, ameweka pesa katika mifuko yetu. Ni ukweli ama si ukweli? Tulianza na Pareto, tumewekewa Pareto, si Pareto inaendelea vizuri? Niliona siku ingine ametuletea miti ya avocado. Si tunaweka pesa kwa mfuko ama tunataka hii pesa ya kupangwa laini? Si tunataka ile sisi tutakula miaka na miaka. Kwa hivyo mama, tunasema ni asante. Akina mama, kuna akina mama wazee nao walisema hata achwa nyuma. Leo nimewaona hapa, waliniambia nikuambie wanataka mbuzi za maziwa, uwaletee mbuzi za maziwa waanze kukamua. Kuna hii project ya kuku empowerment ya kuku, nayo waliniambia mheshimiwa, nayo uiangalie kabisa, kwa sababu sisi tunataka kuweka pesa kwa mfuko. Nikiingia tu kwa mheshimiwa wetu naibu wa rais, nimekuona hapa, tumefurahi sana mheshimiwa kwa kuwa na wewe hapa. Nataka kukuambia mheshimiwa, sisi tuko nyuma yako, watu wa Naivasha, na tuko nyuma yako kabisa, usiwe na wasiwasi, na tutaendelea kukuunga mkono mpaka dakika za mwisho, mpaka miaka yako 10 iishe katika serikali. Kwa hivyo sisi tuko nyuma yako watu wa Naivasha, na tutaendelea kufuata. Mimi ni Mkikuyu, ni mtu wa kutoka mlima, na Agikuyu tuga tukamageria iki ijo kuwa twaitu. Wacheni tushikilie serikali yetu ifanye kazi, na mpatie serikali nafasi ifanye nini? Ifanye kazi, sababu hao ni watu tuliweka na ni watu ya kuchapa kazi. Kimani Ichungwaa, nimekuona wewe ni rafiki yangu, hata wewe karibu Naivasha, na tuko pamoja ili tushikilie hii serikali ya Ruto iendelee kufanya kazi, na sisi hatutoki kwa serikali. Jambo lingine, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi area hii ndio sisi stima imetoka. Imagine naibu wa rais, kuna area hazina stima, ni ukweli? Kwa hivyo sisi tunataka tuletewe stima katika area zetu, sababu sisi we are the most producing stima in this country. Kwa hivyo governor, utusaidie hapo. Kuna kitu ingine nilikuwa ninasema, ile yapaswa tuangaliliwe vizuri sana, na ni upande wa kilimo, ili sisi tukue mbele. Sina maneno mengi ya kusema, nasema tushikilie serikali yetu ndio ifanye kazi. Tukikuwa watu wa kubadilisha, hata wewe ukiwa mwanaume uwe mtu wa kubadilisha wanawake, si mnajua vyenye bomba inaendanga? Nataka tupatie Mheshimiwa Kihika miaka yake 10, Kindiki tumpatie yake 10 wakiwa na Rais Ruto, ili tuendelee nini? Tuendelee mbele. Tuache hizi siasa za pesa ndogo. Sisi tufanye, sisi ni watu ya Naivasha, na sisi tutaunga serikali mkono mpaka dakika ya mwisho. Tuendelee namna hiyo na tutapata manufaa kutoka kwa serikali. Kithure Kindiki, najua leo umetukujia na kitu. Huwezi toka Nairobi ukuje bila kitu. Na ninajua hapa lazima utasema kitu na tutakuwa watu ya kushangaa na kupenda serikali yetu. Kwa hivyo nyamaza kabisa, mgoje serikali ifanye kazi. Imekuwa kawaida yetu, na nitasema hapa, sisi wa Kikuyu tunachagua serikali, alafu tunaacha serikali, alafu tunaanza kucomplain. Kama hatufuati serikali, utafikiria utapata kitu kutoka kwa serikali? Tufuate serikali yetu ili tupate manufaa kutoka kwa serikali. Sina mengi, ni hayo tu. Mungu awabariki na mpange safari nyingine tuingie mashinani.
Ndio tukute wananchi huko ndani. Mungu awabariki wote na tushikilie serikali yetu. Asanteni.
Na hasa sana itakuwa ni kusema asanti kwa hafla ambayo imeundwa siku ya leo hapa, na pia kuweza kuomba ya kwamba pale ambapo inabidi pakazwe pafanywe nini. Kwanza kabisa niweze nikashukuru kwa shughuli hii ya leo ambayo bila shaka vijana leo tuko sure tunabakishiwa kichele au vipi? Ngumi ni ngapi? Ngumi ni ngapi? Siwasikii, ngumi ni ngapi? Gavana ako sawa ama vipi? Wapa mbili za gavana? Wapi mbili za Profesa Kindiki? Asante sana. Jambo la kwanza, gavana wetu ningependa kusema asante sana. Tunajua ya kwamba kuna changamoto nyingi za kisiasa, lakini ni vizuri wengine wakifanya kusaini mikataba yao kule nje kuangalia tumbo zao. Umekuwa mngwana na kutukumbuka na umekuja hapa kuchapa na sisi mkataba wa maendeleo. Kwa hivyo, kwa vile siku ya leo tunajua kila mtu ataondoka na kichele, tunasema asanti mama. Hapo vipi? Wapi mbili za gavana? Asanta. Niseme asanti kwa jambo lingine. Muungwana anasema asante, si ndio? Hata kama umefanyiwa kidogo unasema nini? Kwanza kabisa gavana, ningependa kuongea kwa niaba ya zile groups za takataka. Wapi watu wa Nagawam? Tumekuwa na shida nyingi sana ya kufanya zile levies, na gavana, wakati tulipiga kelele ulishukisha. Ambalo tunaomba gavana, tafadhali shukisha zaidi, mambo ni ngumu, na tutasema asante ama namna gani? Jambo la pili gavana, tunasema asanti kwa hawa CHPs kwa vile wamefanya tumekuwa na very efficient community led health intervention. Mambo inakuwa sawa sawa na umewaangalia, lakini pia gavana, tunaomba waangalie zaidi. Haya, lingine ambalo tungependa kusema asanti kwayo ni lile ambalo linaitwa Ward Climate Change Planning Committees, ambazo gavana wewe mwenyewe ulitoa percentage kutoka 1% ukaongeza ikakuwa 2% kwa kikapu. Kumaanisha nini? Ya kwamba zile Ward Climate Change Planning Committee zinasimamia miradi ya kuhakikisha ya kwamba tunatoa makali ya ile inaitwa climate change ama tabia nchi, na kuna wale ambao wamepata maji, kuna shule ambazo zimepata nishati ya ile inaitwa biogas, na wengine zaidi wanazidi kusaidika. Ambalo tungekuomba gavana ni ya kwamba zidi kukaza hiyo kamba, wananchi wahusishwe, kwa sababu sisi ndio wenye nchi na hiyo miradi ni yetu. Kwa hivyo there is nothing for us without us. Hapo vipi? La pili gavana, ningependa kusema asante. Mimi utanikubalia tu leo niseme asante. Tumesema muungwana anasema, muungwana anasema. Tungependa kusema asante gavana kwa vile umeleta organizations kama vile SDI Kenya ambao wamekuwa wakisaidia kwa mambo za saving schemes ambazo zinainua wamama na wale wamama ambao bado mjamakinika, si tuko area na si mmesikia nimesema ripoti na si nimewachanua. Kwa hivyo nyuma ya hema unaniona, alafu tunaenda na raha wapi mbili za gavana. La mwisho gavana, ningependa kusema ya kwamba tunajua kuna ile pesa ambayo umeandaa. Najua umeandaa vikapu mingi gavana, na hii kikapu ya Enterprise and Cooperative Fund ambayo tunajua unataka kukuja pia kuinua nayo watu wa Naivasha. Kuna groups gavana ambazo siku ya leo labda hawatafanikiwa, na kuna groups ambazo zinafanya kazi nzuri sana hapa. Kuna organizations ambazo wanafanya kazi nzuri sana kama YMCA ambayo inafanya empowerment ya vijana pale Kabati na inasaidia pia wamama. Tafadhali gavana, Enterprise and Cooperative Fund ikikuja, tupeleke na Rieng, tupeleke na Rieng ama namna gani? Si ndio? Wamama, vijana, PWDs tuinuke ama namna gani? La mwisho gavana, ningependa kusema asante ya kwamba tujapata nafasi labda ya kusema asanti wakati ambapo ulikuwa unaangalia jikoni yako ukatupatia mtumishi Kehage, na tunasema asanti sana. Wapi mtumishi? Tunasema asante sana kwa wewe kuweza kuconsider na pia ukaconsider waziri wetu mwingine alikuwa wa disaster pale. Asanti sana, tunashukuru, na wale wengine ambao sijataja. Zaidi ya yote, tungependa kuambia Mungu asanti, na lile ambalo tunasema kwa sababu ya gavana wetu is that we know that Nakuru is a very fertile county.
And we have no apologies to make to nobody. Asanti sana mama, na karibu tuchape kazi.
Susan Kihika oye! Government oye! Mheshimiwa Naibu wa Rais Kithure Kindiki, nataka kuchukua nafasi hii nikukaribishe katika mji mkuu wa Naivasha. Tunasema Naivasha ni ngumi ngumi. Our Excellency, nichukue nafasi hii niwakaribishe the area MCAs kwanza wote ambao wanatoka Naivasha, tukiongozwa na Mheshimiwa Virginia wa Hell's Gate Ward. Mheshimiwa,
Riganĩrwo nĩ kuga nĩ thengio.
hapa tuko na Mheshimiwa Virginia kutoka Hell's Gate Ward ambaye pia ni our chief whip ambaye tuko naye hapa hivi. Mheshimiwa,
Okay. Kwa majina ni Virginia Wamaitha, MCA Hell's Gate Ward. Kwa sababu ya wakati na mnaona mvua inataka kunyesha, tutasema tu majina, hiyo ingine tutafanyia kwa ward, si ndio? Tuambie Deputy President akuje Hell's Gate, ajue Karagita ni wapi. Asante sana, Mungu awabariki.
tuko na Mheshimiwa Paranga.
Asante mtu wa Olkaria, hamjambo. Your Excellency Deputy President, mimi nataka kuomba tu jambo moja nikiketi chini. Mimi ni mheshimiwa mtumishi wa kutumwa kwenda kazi kutoka Olkaria. Ombi langu tu nikiketi chini. And Your Excellency the Governor, you know this. I have no any single hospital in Olkaria. Ninaomba tu public land in Olkaria, watu wajenge hospitali. Tuchape kazi, tuko broad based government. Mungu na awabariki sana. Jina lingine naitwa Mukabe.
Asante sana. Tuko na Mheshimiwa Kamau Eliud from Mai Mahiu. Inua mkono mheshimiwa, salimia wananchi. Asante sana mheshimiwa. Tuko na mheshimiwa kutoka Biashara Ward, Mheshimiwa Elijah, salimia wananchi mheshimiwa. Tuko na mheshimiwa kutoka kule Maera, Jane Getuko. Tuko na mheshimiwa kutoka kule Marewa West, K5, ambaye pia ni chairperson wa barabara. Tuko na nominated MCA kutoka hapa Lakeview under Jubilee Party. Tuko na mheshimiwa Nene kutoka kule Elementaita ambaye alifanya kampeni na Punda. Tuko na mheshimiwa Ragat hapa hivi kutoka kule Mosop. Tuko na Kamau Kehingo ambaye anatoka kule hivyo Njoro. Tuko na Rea Kabatini. Tuko na Morogo kutoka kule Sorai. Tuko na Moraya kutoka kule Flamingo Ward. Tuko na Bernard Ragat kutoka kule Malishoni. Tuko na Sheba kutoka kule ODM Party. Tuko na Chemu kutoka kule hivyo Visoi. Tuko na Rose Kiptagich Ward. Tuko na Lea Serem, huyu alipata watoto watatu hapo hapo, mama triplet. Tuko na Kivumbini, tuko na Irene Mauche Ward, Amaro Ward, tuko na Gen Z wetu hapa Mokami, tuko na Kaptembwa Mama Chungwa na tuko na Kate kutoka kule sehemu zile nyingine. Mheshimiwa Gavana, Naivasha oye!